Chuo kimebuni teknolojia ya ajabu sana na uita kama vile muujiza. Ni pikipiki ambayo haitoi sauti, kwa hiyo hakuna noise pollution. Halafu haitumii mafuta, sijui diesel, sijui petroli, haitumii yenyewe. Unakaa unawasha, jua linatosha kuiendesha, unaendesha, na nimeambiwa ina muda mrefu wa kuishi, miaka 5 mpaka 20 unayo tu. Kwa hiyo pikipiki hii nimewaambia wawe na mpango wa muda mrefu sasa, isaidieje Tanzania, Watanzania kwa wingi, ili tuwe nayo, na nimeambiwa kwamba ni ya kipekee sana duniani hapa, na wao tuko kwenye njia, hatuko off track, tuko on track, tuko kwenye njia sahihi kuelekea kwenye mapinduzi ya kweli ambayo Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan anahimiza teknolojia katika nchi yetu, TEHAMA teknolojia. Nimeona miujiza hapa. Kwa hiyo naomba tuwatie moyo wa Tanzania kwamba tunakwenda pazuri. Jambo la pili, nimesikia kwamba kuna wataalamu wa STEM, yani science, technology, engineering and mathematics wako hapa. Nimeongea kwamba ni muhimu utaalamu huo kwa kuzingatia mabadiliko ya mitaala yetu tuutumie kuingiza kwa watoto wa Kitanzania hasa wenye umri mdogo. Wapendwa, utaalamu wa mtu unajengwa wakati ukiwa mdogo. Utafiti umeonyesha miaka 8 ya kwanza ya maisha yetu ni ya muhimu mno. Kitaka mtaalamu wa engineering, anza miaka ile 8 ya kwanza. Ukitaka mfanyabiashara na maeneo mengine yote, anza miaka 8 ya kwanza. Tuone namna ya kusaidia watoto wadogo waanze kujenga kiu, shauku, hamu ya kujifunza masomo haya ya teknolojia. Elimu ya amali Tanzania ndiyo kipaumbele chetu.
Katika mashirikiano haya tuliona kwamba mnajua kwamba ndugu zangu kwamba kuna changamoto kubwa tulionayo ya wanaita climate change, na imetokana na matumizi makubwa sana ya mafuta. Kwa hiyo tukaamua kwamba katika programu yetu tuliokuwa na mahusiano na nchi za Korea wa kuanzisha kutengeneza pikipiki ambazo zinatumia umeme, zinatumia umeme wa jua au umeme wa TANESCO. Na tayari tulianza mara ya kwanza tutengeneza pikipiki, lakini changamoto iliyokuwa kubwa ni kwamba tulikuwa tunatafuta pikipiki ambayo itakuwa na uwezo wa kuchajiwa kwa muda mfupi na kutumika kwa muda mrefu. Kwa sasa hivi namshukuru Mungu kwamba tumefanikiwa, tayari tumeshatengeneza aina nzuri ya pikipiki ambayo yenyewe betri yake inadumu kwa muda mrefu sana, lakini na vile vile inachajiwa kwa muda mfupi sana, na tayari ipo. Na hatua tulionayo ni kwamba tumeshaandaa workshop nzuri ya uzalishaji wa vifaa hivyo ambayo baada ya muda tutaanza kuzalisha vingi kwa ajili sasa Watanzania waweze kunufaika, waweze kununua hizo pikipiki na kuanza kuzitumia badala ya kutumia mafuta ambayo hata gharama imezidi kuwa kubwa sana, bei ya mafuta imezidi kupanda kila siku. Labda jumla ni kwamba ikuchajiwa kwa muda ni muda mfupi sana. Ni yetu kwamba tuzidi kuboresha muda, kwa sababu kuchaji kwa shilingi kwa muda dakika 20 inakuwa imekuwa imejaa na itatembea muda mrefu kwa karibia kilomita 200 kwa siku. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni hasa tuende kuboresha tena katika swala zima la kupata betri ambazo ni nzuri zaidi. Lakini kwa sasa hivi nafikiri hizo zinafaa kwa vijana wetu wa bodaboda. Nafikiri kilomita 200 inatosha kabisa kufanya biashara na kutengeneza faida.